Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu, pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri mbili za Yesu Kristo katika Injili ya Yohana sura ya 21. Tutaanza na siri ya kwanza. Yesu awatokea wanafunzi wake tena wakiwa baharini. Yohana 21 mstari wa kwanza hadi wa 19. Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha, na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya, na wana wa Zebedayo, na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simoni Petro akawaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhira 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153. Na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka. Yesu akawaambia, njooni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, u nani wewe? Wakijua ya kuwa ni Bwana. Yesu akaenda akautwaa mkate, akawapa, na samaki vivyo hivyo. Hiyo ndiyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Basi alipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua na kupenda. Akamwambia, lisha wana kondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu.
Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu wanipenda. Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa na kupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Akasema, amini amini nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee, inyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye akiisha kusema hayo akamwambia, nifuate. Nini cha kujifunza katika siri hii ya kwanza? Yesu Kristo wakati anajidhihirisha kwa wanafunzi wake wakiwa wanavua baharini. Cha kwanza kabisa, kumbuka Yesu Kristo baada ya kufa, wanafunzi walikaa wamejifungia kwenye nyumba siku nyingi wakiogopa watakamatwa nao wauliwe kama jinsi alivyouliwa Yesu. Na hapo Yesu Kristo alijidhihirisha ndani ya nyumba hizo hizo walizokuwa wamejifungia, kuwadhihirisha mimi ni hai, nimefufuka. Bado wanafunzi wa Yesu waliendelea hivyo hivyo wakiwa na hofu, lakini baada ya siku 40 wanafunzi wa Yesu wakiongozwa na huyu Petro wakaamua kwenda kufanya kazi zao za awali walizokuwa wanatenda hapo mwanzo. Petro alikuwa ni mvuvi wa samaki, wakaenda na Petro alikuwa kiongozi wao, lakini wanafunzi waliokuwa pamoja naye ni kama saba jumla na Petro, wakamwambia, na sisi tutaambatana na wewe. Ndipo wakaenda kuvua. Wamevua hawakupata chochote, kwa sababu haukuwa ni mpango wa Mungu kuvua samaki, bali ni kwa ajili ya kuvua watu. Yesu akawatokea huko. Amewatokea katika namna fulani ambao hawakuweza kumtambua, maana Yesu alikuwa anajidhihirisha kwa namna ya jinsi atakavyo yeye, kwa sababu alikuwa na mwili wa utukufu wa mbinguni. Akawaambia, tupeni jarife. Wakatupa jarife katika mkono wa kulia, wakapata samaki wengi sana. Akawaambia hawa samaki kwamba waleteni hapa. Akawapata kuwatengeneza kwa namna ya kuwabariki, wakala. Na hapo akaanza kumuuliza Petro, kama umesikiliza hapa, kwamba chunga kondoo wangu. Maana yake ni nini? Alitaka achunge kondoo wake ambao Yesu Kristo alimkabidhi toka mwanzo kabisa, kwamba wewe nimekupa ufunguo wa mbinguni wa kufunga lolote duniani na mbinguni, kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia. Maana yake alipaswa aende kuvua watu, na hapa alikuja kumuimarisha Petro ili aanze kuitenda kazi ya Bwana. Na hapo akamwambia, hautakuwa tena mvuvi wa samaki bali utavua watu. Lakini kitu kingine, hizi samaki kubwa kubwa zilikuwa zimeficha ishara ya watu wa Mungu watakaomfuata Yesu Kristo na injili yake, ambao ni wakubwa wakubwa. Hapo wameonyeshwa kuthibitisha kwamba itakuwa ni kubwa sana, na ndivyo ilivyokuwa. Ndiyo maana injili ya Yesu Kristo inahubiriwa kila taifa na kwa nguvu kubwa sana. Lakini kingine, ukumbuke kuna siri fulani imejificha hapa. Kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, kumbuka mwanzo Yesu Kristo wakati anamuita Petro alimkuta hivyo hivyo baharini, akamwambia tupa jarife. Baada ya kuhubiri akamwambia tupa jarife mkono wa kuume uvue samaki. Alivua samaki wengi sana mpaka vyombo vikaanza kukatika. Kukatika kwa vyombo maana yake walikuwa ni wengi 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 sana. Na chombo kukatika maana yake kile chombo cha kuvulia, maana yake ndiye Biblia, ilianza kukatika kukatika vipande, kwa maana ya kwamba watu kuwa wengi wakaanza kujikata kujikata. Lakini Yesu Kristo alipokuja kujidhihirisha na mwili wa kimbingu amefufuka, yani ana nguvu kubwa kuliko ya mwanzo. Unaona, anaonekana na power zaidi ya ile ya mwanzo. Chombo hakikukatika. Maana yake ni nini? Miaka 1000 ya utawala wa Yesu Kristo, chombo hakitakatika. Chombo hakitakatika.
Chombo hakitakatika. Watu wa Mungu watamsujudia Mungu kwa roho na kweli. Na baada ya hapo Yesu ya shetani kufunguliwa tena kuja na ghadhabu ya kuwachonganisha wana wa Mungu mataifa, ndipo Mungu Yesu Kristo atashuka na parapanda kuja kutunyakua kanisa lake tukiwa watakatifu tuliotukuka kuishi naye mbinguni miaka 7 tukila sherehe yake ya mwanakondoo. Na baada ya hapo mbingu mpya itakuwa inatengenezwa, inafinyangwa na nchi mpya. Ndipo tutakapokuja wateule wa kuishi duniani na wateule wa kuishi mbinguni watakaa, na tutakuwa pamoja na Mungu milele yote. Siri ya pili, Yesu na Petro na mwanafunzi aliyependwa na Yesu. Yohana 21 mstari wa 20 hadi 25. Petro akageuka akamwona yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu anafuata. Ndiye huyu aliyeegama kifuani pake wakati wa kula chakula cha jioni, akasema, Bwana, ni nani akusalitie? Basi Petro akamwona huyo akamwambia Yesu, Bwana, na huyu je? Yesu akamwambia, ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe unifuate mimi? Basi neno hilo lilienea katikati ya ndugu ya kwamba mwanafunzi yule hafi. Walakini Yesu hakumwambia ya kwamba hafi, bali ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Huyo ndiye yule mwanafunzi ashuhudiaye haya na aliyeandika haya. Nasi twajua ya kuwa ushuhuda wake ni kweli. Kuna mambo mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja, nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Nini cha kujifunza? Huyu mwanafunzi aliyependa kuegama kifuani mwa Yesu, kumbuka ni Yohana. Ni Yohana, wale wana wa Zebedayo, Yakobo na Yohana. Ndiye aliyeandika hiki kitabu, ndiye aliyeandika Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu. Ndiye aliyefunuliwa ufunuo wa nyakati za mwisho. Alipendwa na akapendwa akapewa na zawadi. Maana yake ni nini? Alikuwepo pamoja na Petro ili kushuhudia matendo makuu na kuyaandika, kuthibitisha kwamba agano aliloliweka Yesu Kristo na Petro lilikuwa dhahiri na ni kweli. Lakini kitu kingine tunakumbushwa, Yesu neno lake akitamka lazima liwe. Kumbuka, kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, alitamka mapema sana Yesu Kristo kwamba nimekupa funguo za kufunga mambo yote na kufungua mambo yote, na mbingu zikakubali. Alipewa Petro mapema sana kabla hata Yesu Kristo hajapata mauti. Alikuja akaitimiza hii ahadi akiwa na Petro pamoja na huyu Yohana mwanafunzi aliyependwa sana, akiwa shuhuda, na ameandika, na tunaambiwa ushuhuda wa huyu ni kweli kwa sababu alishuhudia. Hivyo unashuhudiwa ulimwengu upate kujua Yesu kila kitu alichokiahidi lazima kitatimia. Na jambo la kwanza tunaambiwa aliahidi kabla ya unyakuo lazima atatawala miaka 1000. Wanadamu watapata kumjua Mungu kwa roho na kweli, upendo utaongezeka, na ndipo pale Yesu Kristo atakapokuja kulinyakua kanisa ambalo ni takatifu linalomcha kwa roho na kweli. Na sasa nyakati tulizonazo, shetani tayari kashafungwa, yupo kuzimu. Ndiyo maana maono ya wana wa Mungu yamekuwa yako juu sana. Lakini usisahau jambo moja, kufungwa kwa shetani ni kufungwa fikira. Fikira zake hazitadanganya wana wa Mungu tena. Kila mkakati atakaoupanda, kila mkakati atakaouweka utafichuliwa. Huko ndiko kufichwa na kuwekwa chapa usoni ili asipate kuwadanganya mataifa tena. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania nchi yangu. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.